Because uzima wa mtu ukishuka uende 45, any time you are a candidate. Mara banyara sana. Walinisukuma sana because I anga sikupata kibali completely. Wakanisukuma, wakanisukuma, wakanisukuma. Wanaona Papa David no na mbolele sebumu. Mambo la mwe bali mukanisa. Basi siku yaba nacha mosu. Niwele kambolera ita mtu mwenye ana nguvu alale na huyu mgonjwa. Mwenye amekomaa. I was saying mwenye ataona akikufa. Because prophets, we don't speak direct. Because they forced me. Mambo ndio papa. Ba force papa. Ani papa no ali kabisa papa. Bamulamuo kabisa. Bano sima yola osa. Nono ne bako ole ndiye. Basi enje boli jibu. Ngosi Isaya pia alipeleka jibu. Nikaambia mzee huyu mgonjwa hawezi fika Eldoret. Hawezi fika Eldoret. Mambo yenye sisi tunaona, wewe ukiona utakimbia. Because unaongea na mtu na unajua anga anaenda. Nani anaweza kustahimili hayo? Si ni mazito? Nikamwambia, nikaambia bibi yake kidney zimeanza kwenda, zimeanza kukufa. Mimi sina laboratory, lakini yangu ni sure. Yangu ni sure. Ewe Bwana, hey, yangu ni sure. Bwana asifiwe. Nikaambia mzee be prepared. Nikaambia secretary be prepared, things are not good. Kwa sababu sasa siwezi mwambia tu vitu viko colors. Ati nimwambia huyu no referral. Hakuna mahali ataenda. Kama mnamrefer, rudisha tu district yako. Ili akitoka hapo apelekwe penye alisema. That's simple communication. Bwana asifiwe kanisa. Baba nakubola sasa, you can tell them you are a grown up. It's not exaggeration. Nikikupa jibu be assured. Nikikwambia hapa ni kubaya, kitaka uende Nigeria, enda popote. Chenye kinafanya nachukiwa na hii town ya Bungoma kwa sababu ya chenye nimebeba. Kule kwingine hakuna. So ambie baba, labda ninaweza kuteleza maneno because kuya fix vile inastahili.
Hallelujah.
Enda tu straight kwa point because of time.
Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, wakati mwingine huwa mnaniona nikisimama hapa nikimwambia we are in the right hands at the right time. I don't just make jokes. At my age, I don't make jokes about spiritual matters. All our spiritual father has said is true. I buried my brother-in-law, beloved brother-in-law, yesterday. Daktari wa mifugo with his masters. He got it recently, haijambenefit. Yale baba amesema yote ni ukweli. That morning tulikuwa tunapeleka shemeji yangu Medhill, na daktari kumbe huwa wanajua hali ya maisha. Nikitoa my brother-in-law nyumbani kuja for admission, daktari alituambia performance ya kidneys ilikuwa at 20%. Heart performance ilikuwa at 55%. And that when dad came there, ila niliita kando akaniambia, "Baba, maisha ya your brother-in-law iko mikononi mwa Muumba wa nchi na mbingu."
Don't waste any more time, any more resources, but mnampeleka. The farthest you can take him, if you so wish, peleka kwa referral hospital. Nilitoka hospitali hapa saa 3 ya usiku nikienda nyumbani. Saa 12:30 nikapigia dada yangu simu, umeshindaje? Akaniambia shemeji yako hapo anakunywa uji. Nikasikia akikohoa. 1.5 hours later, nikijiandaa kuja kuwaona, kumpigia the second phone, ako analia. So my dear brothers and sisters, yale madhabahu inabeba uzima, tuyalinde. We have a true servant of God. If you're still doubting, that's your portion, but it's not my portion. Mungu wa amani awabariki.
Msisafishe tu miili yenu, safisha na mioyo yenu. Tuko katika delicate times. Delicate, very delicate, very delicate. We are living delicate times. Osha mioyo yenu, osha mtu wako huyo wa ndani awe safi. And let us have a jealousy of protecting our altar. Hiyo narudia tena. Jealousy. Vile tunalinda mamilioni zetu ambazo haziwezi kupa uzima. Wasichana, vijana, tunza maisha yenu. Ninapowapa masharti, it's because we love you people. We don't want you to perish. Tunataka vijana kesho tuwe na nabii kesho hapa. Mimi nikiwa nimeenda kupumzika, siku itafika nitaenda. Mimi si chuma. But I need a prophet. I need a pastor. We need teachers. We need ati experiment. Ukifanya experiment na iwe ya mwisho, utafanyaje? Ati nitajuaje kama wewe ni mwanaume? Nani anasema hivi? Nitajuaje kama wewe ni mwanamke? Nani anasema hivi? Hospitali. Wakati mwingine mimi huwa sitaki kuingia hospitali. Naingianga na natoka haraka sana kwa sababu unataka uambie mtu neno lakini ni ngumu, atakushtaki. Sasa nataka nikienda mwenye nimeona nitoka haraka sana. Kwa sababu hiyo maeneo niko na kongana na maroho. Zingine zinasema umekuja hapa nini? Umekuja hapa nini? Umekaa na unasikia sikikuongelesha. Umekuja hapa nini? Nani amekuleta hapa? Sasa wanataka nikiingia hospitali haraka haraka out. Because maeneo ya vita kwangu. Bwana asifiwe. Wapendwa, tumevaa manguo smart, wacha tuosheko na roho zetu. Na ninataka Mungu akipenda kuja kwa ofisi uniambie mtumishi, nimefanya dhambi. Katika kitabu cha Yakobo, mwalimu utaniangalia, ati walikuwa wanatubu, wanakiri dhambi na wanaombewa na wanapona. Lakini watu hapo wanataka wafanye dhambi na waombewe na hawataki kukiri dhambi. These are two things impossible with God. Usitake nikutabiri, wewe niambie tu mtumishi, nimekuja lakini mimi ni msharati. Nimefanya A, B, C. Nimekuja lakini mimi ni muongo. Nimekuja lakini mimi ni mwizi. Ninaomba Mungu anisamee. Nikisema akusamee, it's done. Siku ambazo sisi tuliokoka, siku ambazo tuliokoka, wale Church of God ya kwanza, kanisa za kiroho za kwanza, nafikiri Dorcas anajua. Ukienda mbele za mtumishi wa Mungu ukifika hivi, olipapa liwiki lyawe.
Nakhole buweyi Wele kambe ali akhubele. Liwiki lya wele nakholile bukora. Wamwene olomaloma busa kwanza. Nabusa kama chakano busa chakano. Wangapi walishiriki hizo imani? Unakiri, yani hautaki mtu akuulize, wewe mwenyewe. Na uponyaji was guaranteed. Miracles guaranteed. Ilikuwa hivyo ama haikuwa hivyo? Lakini hapo watu wanataka niwaombee uponyaji, lakini buboni bakisile. Sema mai, kama kwa kano aliabaka kecha pa. Kano hakecha. Mama ninakuona na mume si wako. Papa hakecha sabira. Sasa usabira msabira bebe. Sasa unashindwa sasa. In fact sasa na hiyo nisomee Yakobo. Ati kanisani kama hapa tunapokutana mtu anashika mic na kusema I'm not worthy in the eyes of God and I beg for forgiveness. Ati na uponyaji, na kanisa lilikuwa na miujiza. Na wewe ungebeba dhambi saa hii walibakura huko Facebook. Sisi au mama toli kwa huyu. Tulikuwa basa lisenera. Ako kako no chana hakako bakubora walitoka nayo. Story kama hiyo. Hakuna. Saa hii TikTok. Mama wa Fulumbe alisema alifanya usherati na fulani wa fulani. Toa maoni, piga maoni, sijui Radio Jambo. Mnaonaje haya? Piga simu. Wewe. Ani tunacheza na uzima. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa. That is the word of God. Afichaye dhambi zake hatafanya nini? Hatafanikiwa. That kind of gospel people doesn't want. They want the gospel of receive your brother, receive your visa to US, receive and whatever, receiving vitu ambavyo havina maana. Na uzima umeweka kando. My junior. Hawa ni wamama wa kwanza kwanza na wajua. Wewe ndio unaona kabisa. Papa pesa ndio light. Hata nechira because a prophet kulikuwa na manabii anakuuliza tu mara mbili na anakupiga makofi. Sasa ukipiga mtu makofi anaenda kuchukulia PhD. Haki ya dhambi. Hapa hapana. Kuna watu wengi wanataka wapone. Kuna watu wengi wanataka wafunguliwe. Kuna watu wengi wanatamani hii kanisa. Wengi. Wengi sana. Wengi sana. Yakobo anasema nini? Alafu niendee Psalms 24, 3 and 4, 15.
Kwa uwezo wa Bwana nitasoma kitabu cha waraka wa Yakobo 5, nitaanzia 13 ama 16. 13. Yakobo 5 kuanzia 13. Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya,
Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe.
na aombe. Ana moyo wa kuchangamka, na aimbe zaburi.
Ana moyo kuchangamka, aimbe zaburi.
Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa,
Awaite wazee wa kanisa.
nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua.
Ndio.
Hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa.
Ndio.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa.
Ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa.
Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Ndio.
Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi.
Elia alikuwa tu kama wewe.
Akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake.
Ndugu zangu, ikiwa mtu wa kwenu amepotelea mbali na kweli na mtu mwingine akamrejesha.
Hata umemaliza. Nisomee Proverbs 28:13. Proverbs 28:13. Afichaye dhambi zake. Naona watu wengi wameficha dhambi zao. Hataki majibu. Those who are watching me. When you hide your sins, you will not be successful. The church of God is being humiliated because of diluting the word of God. The word of God cannot be diluted. It's not a quencher to be diluted. It's the word of God. Let us confess our sins and we'll be healed. Pray for our nation.
Methali 28:13.
Methali 28:13.
Afichaye dhambi zake hatafanikiwa,
Afichaye dhambi zake hatafanikiwa.
bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
Aungamanaye na kuziacha atafanya nini?
Atapata rehema.
Atapata rehema. That is the problem of the church today. People want miracle. People want miracle. Want healing, but they don't want to confess their sins. That's the trouble we are facing. Mama huyo alipokuwa hospitali akaambiwa, nimeweka kichuchungi katika lango lako. Na alifika huko, hiyo ni ripoti kutoka kule. Ninaweka kichuchungi, ndiye huyo hapa. Karabiratiti sana. Pona chupu chupu. Nasikianga chupu chupu. Mai. Ukifika mahali wewe, unacheza. Hii uzima, ambia jirani, usicheze na hii uzima. Mungu amekupa. Angalia jirani yako, usiangalie vitu. Utinyu. Nani walienda kuona mama kwa hospitali? Nani walienda? Baba na kabaya kama lai. Kama lai tawe, kama kele upya. Mara wale baba sina. Hara usina. Si chuchungu. Nono no yese. Dhambi zetu. My office is available. Kuna miujiza yetu hapa angani, kuna miujiza yenu, kuna nyumba zenu, kuna baraka zenu hapa angani. Lakini dhambi, shetani amesimama kwa dhambi kama koti. Anasema huyu ni wangu, hawezi pata. Na anashikilia koti ya nini? Ya dhambi. He denies you your house. He denies you your miracle. But your miracle is there. My dear people. People want kutabiriwa maneno laini, lakini maneno makali makali hawataki. Sema mtumishi siku hizi hana upendo. Mimi nakupenda upendo wa Kristo. Upendo mwingine ni wa mke wangu, si wangu. Yes. Mimi niko na mke, si ndio? I have my family here. Mtu anasema mtumishi hana upendo. Sasa unashindwa. Baba Moses, mtu na Kenya siku hizi baba. Mimi niko na mke mmoja. Bwana asifiwe. Jezebeli hapo na kazi yake, si shida, wacha afanye, lakini kwangu hawezi. Mwingine anasema ati anaenda kutembea huko nje ati mimi ni bibi wa pili. Mpaka tukaulizana kwa polisi, wewe sema vizuri, wewe ni bibi yangu kuanzia siku gani? Yaani mara ni musibi. Musa vile. Na Napika ukali, tunakula wote, ninakunawisha mikono. Wewe, kichwa chako kimeruka. Nani alikwambia mimi wewe unanawisha nilikosa kunawisha mikono mimi? Yaani mtumishi upendo hakuna. Sasa upendo gani? Sio ni shetani. Hey! Bongereza siamo. Chakeni. Kanisa, ambia jirani yako, just come in my office. Sema mtumishi wa Mungu, kabla hujaniombea mimi si mzuri. Ati yule mtoza ushuru akaenda katika kanisa akasema, Mungu najua hata siwezi inua kichwa changu nikuangalie. Even I cannot just lift my face because I'm too dirty. Na mwingine akaingia, you know me, I give my tithes and I help the poor, I help the orphans, and you know very well I'm very holy. Nani alikubalika? Nani alikubalika kanisa? Waliotubu twende, twende twende, waliotubu twende, twende twende, waliotubu twende. Wenye dhambi bye. Bye bye, wenye dhambi bye, bye bye. One of these days, imbapo hizo wimbo watu waelewe, wanaimbaka namna gani? Unajua mtu mwenye hajui gharama ya kitu atakichezea. Lakini mwenye anajua gharama yake hatakichezea. Gharama hii neema, gharama hii mafuta nimebeba is very expensive. Very expensive. Because mimi Mungu hanifichi chochote. He will tell me kama mtu wako mzima, he will tell me. He will tell me kama ana muda, he will tell me. He will tell me kama amebakisha miezi. Ataniambia huyu ana miezi tu. Haleluya. Na hiyo ndio utajiri. I am a billionaire. In fact, trillionaire spiritually. And unaona there is a lot of jealousy against our church. Because spiritually we are billionaires. Spirit? Because naweza kuangalia mgonjwa hivi namwambia yako ni hivi. Alama na amani. Upende usipende. Nidanganya. Sasa nisaidie tulinde hii mafuta. Tulinde hii mwili. Haupatikani duniani. Na mnaniombea siku zote niendelee kunyenyekea. Sitaki nijiinue. Mungu anapewa si aungamanaye dhambi zake anapona. Unapokutana ukiri, kila mtu akiri dhambi zake. Some Psalms 24. Yes.
Zaburi 24:3 na 4.
Ndio.
Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana?
Basi wewe umepanda katika mlima wa Bwana. Ni nani? Those are the questions. Questions to enter a holy place. The word of God is asking, who can ascend to the holy mountain? Who can ascend? Nani anaweza kupanda?
Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake?
Basi ni nani anaweza kusimama hapa vile nimesimama hivi? Ni nani huyu?
Mtu aliye na mikono safi
Somebody with clean hands.
na moyo mweupe,
A clean heart.
asiyeinua nafsi yake kwa ubatili,
Somebody who is not corrupt in any way.
wala hakuapa kwa hila.
Hakusema nimeokoka kwa uongo. Hakuapa kwa hila. Hakulitaja jina la Bwana bure. Nani anaweza kanyaga hapa vile na kanyaga? Mtu akifanya mambo yake katika hii madhabahu ni yeye, si mtumishi. Simo. Nahubiri hivi kila siku.
Naonya hivi kila siku, na kuna wenye wamekataa. Ni juu yako. Siku ya mwisho tukikutana mbinguni nitakuruka. Ambia Yesu mimi nilihubiri. Nashukuru Mungu because siku hizi pia wanatoa pale. Wawekeko clip ya duniani watu waone. Ya kiroho pia itakuweko. Watanionyesha nikikwambia kwamba usifanye dhambi. We have professional sinners. They cover themselves in certain scriptures. You know we are under grace. Jesus loves us the way we are. And also God just looks at the heart. What is inside the heart is what is produced physically. You can't produce what you don't have. You can't produce what you don't possess. Never. Amen. I can't. Hey, to me, she don't, you know, Jesus loves us freely. And in fact, he paid my price. So, I'm a child of God. You are a child of the senior devil, not God. God cannot produce a murderer. No. Can God produce a murderer? Can God produce a murderer? Can you produce a Muhindi and you are a black African? You can't. You can't produce a Hindi when you are a black African. It's impossible. Hiyo ni ukweli wa mambo. Bwana asifiwe. So jua baba yako ni shetani. Shetani. Na hiyo usharati yako, na hiyo uongo wako, na hiyo kiburi chako. Watu wanajificha ficha. Wanajificha ficha kwa scripture wamejimaka. Na wakati mtu anajijustify, tena yeye hata si Mluya, ni mzungu mweusi. You know the Lord is, hey, this Jesus is so good. And in fact, I just received revelation yesterday. And sekendo Mungu waleta, bani how sekendo unamubolera banda lusungu. You know, you know, and you know, and you know, and you know, you know, and you know. Hey! Sasa ati ananipimia mimi. Uzima ni yako, utanipimiaje mimi? That is your life. Daktari kabola alinda yo enchafu ne wakalo tawe kumurwe. Ulianano ni ya. Alitawe fulani shati. Na utakuta daktari, yaani kuna watu karibu wawili wana permission. Wamepewa idhini, anakuambia toa nguo. Weka chini shati. Lala kwa kitanda. Lala flat. Nyorosha miguu. Huyo ni daktari. Na achake kinge ina chaka. Na kama daktari bati kumureba kuchunda omuntu. Kichwa ndiye inauma mu na anamwambia atoe nguo. Sasa mimi nimesema tu vizuri kichwa inaniuma. Sasa huku chini natoa nguo ya nini? Kwa kema toa nguo. Na lazima utatoa. Nani amekataa hiyo? Wakaborie orusiani. Ateke kingano bali mwalie. Nonese nani obongo. Ni baskari. Bantu bena bantu basa ne kiburi in professional. Doctors and police. Polisi kane anaweza kukushika awe governor. Batila songo bali akukula. Kwa mnasikia songo? Tangu apika nduru. Nani anasikianga songo? Kwa polisi wapi? Batumia watu street chipi. Walipanda watu bila chaka. Wewe ngoja mgomo uone ndio ujue polisi. Wanafukuza watu na kimi ni kwa. Mara kama chuma watu kwa. Ndole ekasi ne. Amen. Kwa naangalia hivi nikisema watu wangekuwa wanatoroka hivi kwa sababu wamesikia neno la Mungu, nchi ingekuwa vizuri sana.
Sika basikari ne bama khupa babandu. Sakhulekakho ewe nanu ta. Bapasa fire. Fire. Hakuna mtu kwa barabara. Na bikhala jioni. Haya, sasa vinakutana jioni, vinapumzika. Bwana, nilichapa kale kamzee, anakuangalia kwa TV vile unakimbia. Bwana asifiwe kanisa. Kama watu wangeogopa Mungu, alafu vijana nao ati walikuwa wanauliza mtu mwingine, unaogopa nini? Ati naogopa uji moto. Haleluya! Kanisa, Bwana asifiwe. Watu wangekuwa wanaogopa tu Mungu vile wanaogopa polisi, vile wanakimbianga Nairobi. Hii Nairobi ingekuwa smart. Na pia watu wangekuwa watiifu vile wanatii daktari kwa hospitali, kwambia toa nguo yote, penduka na hune sindano. Ikasa sasa papa, nono bolo lieni. Bwana asifiwe. Hii tungekuwa vizuri sana Wakoto. Kama watu wangeogopa tu Mungu hivyo. If people could have feared God that way, the way we fear some of these people within our society, then our nation would be very good nation. Very remarkable nation. Ati nani ataingia katika nyumba ya Mungu? Nani atapanda katika madhabahu? Ni mtu aliye na mikono safi na mtu aliye na moyo safi. Lakini mtu ako kanisani na ana moyo mchafu. Now look at that scenario. Just look at that scenario, my dear people. You are in the house of God na una moyo wa wivu. Mpendwa akinunua gari hapa, wewe unanuna. Wapendwa wakitembea hapa kwa ndoa, kwa harusi, wako hapo wamekuja, Mungu awabariki sana. Wapige makofi. Wewe unanuna. Sasa sote waroga. Enda tu uroge, wacha kusumbua sisi hapa. Enda uroge. Enda kwa bar, watu wamekaa kwa bar, wako wanacheza lingala, wacha kutusumbua hapa. Because you are at the wrong place. Yes, you are at the wrong place. Because hapa ni moyo mweupe, hapa ni moyo msafi, hapa ni mikono misafi, hapa tunaneneana baraka. Yaani mtu akibarikiwa tunasikia smart, mtu akitembea kwa ndoa tunasikia mzuri. Newe wikhala kukwoyo kututuba busa. Choroke, wacha kusumbua watu kwa nyumba ya Mungu. This David talking. This David. Am I worthy? This is one of the king in the Bible. He feared God. He feared the prophet. Akiona nabii huko mwenyewe akona safurati. Amani ama shida, iko shida. Flat. Daudi alikuwa anatubu akiwa tumbo iko chini. Wako. Watu wenye wanameza pills ni watu wanazuia kupata mimba. Na wewe unazuia mimba nini na wewe ni mwanafunzi? Uchulu kubicha bila kundele. Yafu aleka mausi. Sasa mlio bali sasa mbona? Sitaki. Utakuwa na pesa na hutaenjoy pesa yako. Because it's meaningless. Take care of yourself. Na watu wazima tujifunze kukiri dhambi zetu, ndipo tutakapofanikiwa. That's the commission. Psalms 15.
Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu?
Afanye maskani.
Sisi tumefanya maskani yetu hapa. Tumefanya maskani yetu. Wewe kama umesema ni mwana revival, umefanya maskani yako. Yes, umefanya maskani mahali pazuri. Ehe.
Ni mtu aendaye kwa ukamilifu
Ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki,
na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake,
asemaye kweli kwa moyo wake,
asiyesingizia kwa ulimi wake,
asiyesingizia kwa ulimi wake,
wala hakumtenda mwenziwe mabaya,
hakumtenda mwenziwe mabaya,
wala hakumsengenya jirani yake.
hakumsengenya wenye masengenyo, hakumsengenya jirani yake. Na hapa masengenyo ni wimbo wa taifa. Masengenyo, wimbo wa taifa. Masengenyo, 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 masengenyo. Hata wengine hata wanasengenya mpaka mtumishi. Sengenya kabisa. Utalipwa. Utapata hiyo masengenyo yako. Amen. Hakumsengenya mwenzake. Yes.
Machoni pake mtu asiyefaa hudharauliwa.
Hata wamemaliza. Those are the conditions. You want a miracle, you want to be blessed, you want to be healed, you want to be successful, you want to receive breakthrough. Those are the conditions. Ukienda bank, iko pesa, but there is terms and conditions. Unataka kupewa loan, kuna terms and conditions. Kuna medical round, unataka shares, terms and conditions. So terms and conditions of God is righteousness, is holiness, speaking the truth, loving one another, confessing our sins when we meet as we have been. Confess your sins. Wacha mwenye anapiga sura apige, lakini wewe pona ufanikiwe. Akuone vile unapembea. What's the problem? Cholo mbona mwenye sina afanikiwe. No, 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 no. Enda piga stori dhambi zangu na mimi nimebarikiwa. Nani ana faida? Nani ana hasara? Amen. Bwana asifiwe kanisa. Watu wanachukua waume wa watu. Ni bomasa ni nabo chimo. Bomasa bukweni. Mana mesa buseche ino wewe. Komele samuma. Unaona? Anatisha mwingine. Utalipa, utalia siku ya mwisho. Kitabu cha mwisho nikimaliza. Neno la mwisho nikimaliza. John 4 from 20 to 24. Baba anawatafuta watu. Ati Mungu anatafuta watu. The gospel is not professional. This gospel is there to equip, to correct, to edify, to comfort, to remind us the will of the Father, the will of Jesus Christ. John 4:20, katika jina la Yesu.
Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudu.
Yes.
Njia. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki.
Unisadiki.
Saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
Saa inakuja Ndio.
Ninyi mnaabudu msichokijua.
Ndio.
Sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Yes.
Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambapo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Saa inakuja, nayo saa ipo, Watu watakaoabudu Bwana watamwabudu Bwana katika roho na kweli. Watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Sorry. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Namba 3, namba ngapi huko chini, hata namba hata anasahaulika. Kwa sababu wengine wakibarikiwa wananisahau. Ni wachache sana. Wengi wanabarikiwa tu wanakuwa busy. Uko wapi? I'm busy mtumishi. You know, I was given job. Anaongea Kizungu. You know, I was assigned duties on Sunday. And you know, mtumishi, we prayed so hard to get this job. You know that. You know that, mtumishi. We prayed so hard. So let me just work. Yaani nasikianga maneno mpaka. Na wakati alikuwa hana kazi, he was very good. Anakuja mapema. Anasema, siku Mungu utanipa kazi, nitakutumikia. Sitakosa kanisani. Nitatoa fungu la 10. Fungu la 10. You know, mtumishi, niko na loan and my payslip is so tight. Tawe wala kwa chika. No, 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 leo mtumishi ujibu ulisi. Wewe kama wewe ndio mtumishi, unajibu huyo mtu namna gani? Wala kwa chiba? Wala kwa chiba ni baba. Barikiwe. Naona kuchiba. Sikila hiyo yote ni ya? Yes. Yaani ndi musibi. Ndi musibi. Kama kuna mtu ako kwa tabu, ni huyu mtumishi. Naona maneno. Nasikia maneno. Kama mama ngasa bulayi. Alomela sa khulukenda lino. Basi. Chachira kukwama. Ubarikiwe. Na mimi nacheka tu. Lakini usifikiri nakuchekea huko salama, huko kwa shida. Basi wakati maneno inaanza kwa kazi, tena mbio. Baba, I see jealousy. I smell jealousy. In fact, niliota na rorire kama kubali. Warorire eba. Unapofanya kazi masharti ya Mungu, fungu la 10 sio discussion yako na mimi, ni lazima utoe. Usipotoa wewe ni mwizi. Na ujue you are a civilized thief. Unapopata baraka kwa Mungu na hizo baraka uanze kutumia vibaya kwa vitu havistahili, pesa zako shetani atagonga. Upendo sipendo. So fungu la 10 haina discussion. Na usikuje kuuliza mimi hesabu. And you know, mtumishi, in fact, you know what? I earn 20,000 and I pay the house 5,000. I pay school fees 12,000. I do what? So I don't know now. What can I give? What can I give as a tithe? Sasa mimi pesa ni yako, unataka mimi nikusaidieje? So kula yote. Sijali. Eat all of it. Sige chisendi chicho, sijasa tu. Sina share pesa yako. Fungu la 10 is just 10 out of what you earn. It has no stories. Toa ama ukubali kwa mwizi. Wakati khundesa bwikhakota. None sembanga kakoyo sema nje. Nengo otambanga. Wali shaka wakumenya somenya. Nomanya oli omusiru. Ndio ni mjinga wa mwisho kabisa. Wakati ulikosa kazi, uliishi ama hukuishi? Suliishi. So fungu la 10 has no, usikuje kuniweka mimi kwa mtego. I have 100,000. 10 is not yours. I have 1 million. 100 is not yours. Hata kuniletea maswali yenye mimi siwezi. Hiyo fanya tu hesabu, hiyo ni simple mathematics. Bwana asifiwe sana. Kula kwa hasara ya Yes. Na Mungu anasema hautamwibia. Hiyo nao anakuhakikishia. Hautaniibia. Hiyo sahau atazikujia.
Gani? Kupitia kwa mapigo. Amen. Kwa hivyo vile tunavyooga, wacha tufuate maagizo ya Bwana. Tunapobarikiwa ni kwa baraka zetu. Mimi nafurahi mkibarikiwa. Mimi nafurahi mkiwa wazima. Mimi nafurahi mkiinuliwa. Lakini nasikia huzuni wakati naona danger in you between you. Na ni kwa sababu ya kutokufuata masharti. Nasikia uchungu. Kwa sababu nimeitwa kikamilifu. Siko hapa kwa mshahara. Siko hapa kwa mshahara. Niko hapa kuwahudumia vile Mungu anataka. Watoto, kuna baraka kubwa mbele zenu. Vijana, kuna baraka kubwa mbele zenu. Please, just pay that sacrifice for now. And you will enjoy this life. Hii dunia ilikuwa na watu wanaitwa biwote hawako. Wana pesa. Usifikiri wewe unaweza kutafuta pesa ushinde biwote. Nani anaweza tafuta pesa ashinde biwote? Nani anaweza tafuta pesa ashinde biwote? Nani anaweza tafuta pesa ashinde Saitoti? Nani anaweza tafuta pesa ashinde mara moja? Lakini hawako. Just humble yourself. Tell your neighbor, humble yourself. And you will enjoy your life. Amen. Humble yourself and you will enjoy your life. Period. Just humble yourself. Ukitaka kushukuru Bwana. Biblia imeweka masharti ya kila kitu. Sio tunafanya chenye unataka. This Bible imeweka everything that you need. Just have time with your Bible. It has everything you need in life. Iko na kila kitu. Me, I don't have a father. I don't have a mother. But what I need from my father, my mother, I just get the Bible. When I read it, naambia Mungu sasa wewe kaa hapa. Ehe, mama wewe kaa hapa. Ukisoma Proverbs 2, ukisoma Proverbs 3, 4, 5. 5 inakwambia jiepushe na mwanamke msherati, jiepushe na malaya. Ni mauti. Mayo halo mono masa halo mono. Onanias. Sasa nisoma ni pesa. Pesa yangu kidogo, nakula pole pole. Wapi familia yangu? Simama tuone. Have my family here. Kaeni chini. Wakati mwingine wanajificha. Lakini mkali. Ni mkali, nataka muwe vizuri. Ati wananisengenya. Mtu anakutakia mazuri ni mbaya kweli? Mwalimu akikuchapa anakupenda. Moses, when you cane a child,
It's for correct.
it's for correct. You don't hate him, si ndio? And for the school to get results, you must be tough. Kwanza Moses huyu, you must be tough in the school. You must perform. You tell every teacher, you are a mathematics teacher, I want a mean score of 9 point, 10 point. Below that, nakupea transfer. Umenisikia? Hivyo ndo nafanya. Wanakaa hizo meeting nasikia.
Mama huyo ananipigia simu. Anasema, "Papa, lazima ukuje nyumbani. Nataka nikuone." Acha. Anapika kuku na kula. Results. Mtu hawezi kukuitia kuku kama hujafanya kazi. Ambia jirani, results. Results. Wangapi wameandikwa kazi? Beba mkono kama umeandikwa kazi. Those employed, can up your hand. Those employed. Yes. You sign a contract of performance. Na unapokutana mkubwa yako, haicheki. I'm going to perform. What does that person want? Results. So when I hate sin, when we hate sin, when mtumishi hates sin, he wants what? Results of healing, of miracle, of blessings, of breakthrough, of expansion, of possessing, going up, possessing the world. That is what I want. Can we stand up in Jesus' name? Tunapoimba, anapoimba hiyo wimbo, umevaa nguo smart. Je, ndani moyo ni smart? Ndani ya mwili wako viungo, kidneys ni smart ama zinataka kukufa? Lungs zako ziko smart? Damu yako ni smart ama ni chafu? Mimi nimepimwa hospitali tu damu, ati iko very clean.